Kwa hivyo hapa kutoka mbele, serikali ijue, serikali ya taifa, serikali ya kaunti wajue kwa mzee Tayari Mwaringa, huyo ndiye mzee wetu ambaye akinituma mimi, kwa sababu amekaa na kamati yake, nitakuwa naja huko mbele kwa sababu yake na kamati yake.
Tumekuja hapa kuja kuweka kauli mbiu ya heshima yetu, mazingira yetu. Sisi wa Mijikenda tunakosa uongozi bora, maana tunachagua viongozi na pia kuna viongozi wengine ambao wameandikwa na serikali, lakini hawawezi kutambua jamii. Saa hizi jamii yetu inateseka, maisha imekuwa ghali, na si wa Mijikenda peke yake, Kenya mzima, lakini tumeona jamii zetu wale wengine wanajipanga. Ndio saa hizi tumeanza mwelekeo wetu ambao kauli mbiu ni heshima yetu, mazingira yetu. Tunataka mazingira yetu yawe yatakuwa katika mipangilio mizuri.
Wazee wenzangu, niko hapa mimi Mzee Aribe, kwamba tuamini kwamba hakika tukikaa pamoja, mvua nataka itoke mbinguni na chini, mahali kama Madina tuwe mvua, ili neema isiwe kama zamani.
Amen. Amen.
Neema ishapotea, mwangaza mkali. Mungu wetu uliye juu mbinguni. Saa hii na kipindi hiki tunazungumza sisi wazee kwamba kiti cha enzi chazungukwa ni mzee. Wazee wote wazunguka kiti cha enzi mbinguni. Na saa hii baba, tukitoka hapa miguu yetu itoke maji kutoka ardhi na mbinguni, paa za Mungu zifunguke. Shida ya njaa iko. Serikali ni siri na sheria. Tuliunga serikali, ikawa serikali ya ugatuzi, tukaunda serikali ya kuu, na hivi leo nataka tushirikiane. Si njaa tupe chakula, njaa ya ukulima, vyakula vyetu vitokee, ndizi, kila kitu. Haya machache, Mwenyezi Mungu abariki. Similani!
Haya.
Similani!
Haya.
Similani!
Haya.